Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Kipindi hewani ni Neno la Uzima, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kupitia hapa hapa Simamia TV. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata notification mbalimbali za vipindi vyetu. Na katika kipindi cha leo niko na mtumishi wa Mungu Domisian Emmanuel ambaye ni amesomea uchungaji katika chuo cha Amo. Ataweza kujieleza mwenyewe ni amesoma chuo gani ambacho amesomea uchungaji. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana Simamia TV katika kipindi cha leo, na bila shaka tayari nimesha kudodosa kwa mada ambayo tunayo siku ya leo. Hivyo mtazamaji angetamani uweze kujitambulisha, akufahamu kwa majina yako na taaluma yako pia.
Amen. Asante sana, nashukuru. Mi kwa majina naitwa Domisian Emmanuel ambaye nimefanikiwa kusoma chuo cha Amo Ministry Outreach. Kwa masomo ambayo nimejifunza leo, nimepata kipindi kizuri ambacho kwa neema ya Mungu nimekipata.
Asante.
Na
Na pengine kwa sababu ni kipindi ambacho kinamhusu Mungu, nikukaribishe uweze kufungua kipindi chetu kwa maombi mafupi tu.
Asante. Tuombe. Asante Mungu kwa neema yako ambayo Bwana umetuwezesha. Na Mungu, na kwa wakati huu na kwa neema yako Bwana, tuko mahali hapa Bwana tukiwa pamoja nawe, tuamini ya kwamba Mungu unaenda kusema na watu wako, unaenda kusema nasi, unaenda kutufundisha zaidi. Roho Mtakatifu, gusa watu wako, gusa nasi Mfalme, nami Mungu nitumie kama chombo chako ambacho Bwana unaenda kusema. Na Roho Mtakatifu uwe sauti, mimi niwe kama niwe spika, ili Bwana watu wako utakaposikia, Mungu wa majeshi ukapate kuwabariki na kuwaongoza katika maisha yao. Roho Mtakatifu ukapate kuwafundisha na kuelekeza zaidi, na Baba ukazidi kunipa kibali cha kuzidi kusema nao. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo aliye hai nasema na kuamini. Amen.
Amina. Karibu sana. Sasa pengine tuweze kwenda moja kwa moja kwenye mada. Tunapozungumzia utumishi kibiblia, maana yake ni nini?
Utumishi kibiblia ni ile karama ambayo Mungu anakuwa amekupa tangu ambapo Mungu ameshakuumba dunia, akuweke duniani. Ni kitu ambacho Mungu anakuwa amekiweka ndani yako ili kiende kuifanya kazi yake duniani kwa ajili ya kuitangaza injili yake, ili watu wapate kumjua kwamba Mungu yupo na anachokisema ni kweli. Halafu utumishi ni kama nafasi ambayo Mungu ameiweka duniani kwa ajili ya yeye, ili watu apate kusema na watu wake kupitia watu alioweka duniani. Anakuwa ndo yupo duniani, lakini anapitia kwa watu hao kupitia utumishi huo.
Mtumishi, tunaona mara nyingi sana wanaoitwa watumishi ni watu kama wachungaji, maaskofu. Vipi kwa washirika ambao nao wanasali pamoja na watumishi hao ambao tumeona wakiitwa watumishi mara kwa mara?
Kwa wale ambao tunaishi nao, ambao tunasali nao, pia nao ni watumishi. Pale ambapo wanakuja kanisani, huwa wanakuja kujifunza neno la Mungu. Wanapojifunza neno la Mungu, wakifika huko mtaani kwa wengine ambao hawajafanikiwa kuokoka au hawajafanikiwa kuja kanisani, huwa wanawapa ushuhuda. Ile ushuhuda wanapotoa kwa ajili ya Mungu aliyowatendea, na wenyewe wanafanya utumishi. Utumishi tunaona uko mbalimbali. Kuna utumishi ambao kuna uchungaji, utumishi ambao kuna utume, utumishi ambao kuna uinjilisti. Lakini kila mmoja ni mwinjilisti kwa sababu ule pale anapokuwa anatoa ushuhuda au anaongea neno la Mungu, huo ni uinjilisti ambao anakuwa anaufanya kwa ajili ya kueneza injili ya Mungu. Pale anaposhuhudia, mwingine anabarikiwa, anapata kumwamini Mungu.
Tunasikia kwamba siku hizi kuna watumishi wa uongo. Mtumishi wa ukweli ni yupi?
Mtumishi wa ukweli, kiukweli kwa dunia tuliyofikia sasa hivi ni imefika mbali. Ila mtumishi wa Mungu wa ukweli mara nyingi huwa hapendi kujionesha sana. Hapendi kujionesha. Wala hata kama ni mtumishi wa Mungu atakaposema hutamuona kwamba amejiinua, atakapokuwa amehubiri hutasikia kwamba ameanza kusema kwamba leo nimefanya, leo nimeponya. Atatulia, atamsikiliza Mungu, kile ambacho Mungu atakachomwelekeza ndicho atakachofanya.
Pia atatenga muda mzuri katika atakapoenda kwenye huduma, ni pale ambapo atakuwa ametulia, ila muombe Mungu ampe cha kusema na watu wake, ila atakapokisema wapate kuguswa na wapate kuguswa katika ufahamu zao na katika maisha yao, wajue kinachoendelea, wajue Mungu anasema nini katika maisha yao, wajue ni kitu gani ambacho Mungu hapendi katika maisha yao.
Ishara na miujiza vina nafasi gani katika utumishi?
Ishara na miujiza katika utumishi huwa vinadhihirisha kwamba Mungu yupo anafanya kazi ndani ya watu wake.
Na Biblia inawatambuaje watumishi?
Biblia inavyowatambua kwamba watumishi ni watu ambao wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuihubiri injili ya Mungu. Wakishaihubiri injili ya Mungu, watu wanapata kuamini. Kuna wengine unakuta katika ufahamu wao wamewaza kujiua, wamewaza uzinzi kila siku, lakini Mungu anapopitia kupitia utumishi, Biblia huwa inawatamka kwa watumishi wa Mungu kwa sababu ni watu ambao ndani yao wamejaa upendo. Wakishatanguliza ule upendo hawatamani mwingine apotee. Ule upendo unawatambulisha kwa watumishi kwa sababu watajitesa kwa ajili ya wengine, kuwaelimisha zaidi. Vile ambavyo atakavyoelimisha kwa neno la Mungu, ndivyo na wale ambao walikuwa wajui watapata kuamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Ile kujikatia tamaa hawatakata tamaa tena, bali watasonga mbele katika imani.
Yesu anasemaje kuhusiana na watumishi ambao kazi yao ni kupoteza watu na sio kuwafundisha kweli ya Mungu?
Yesu anasema kwamba kwa watumishi ambao wanapoteza watu wa Mungu ni kwamba hao watu wamefananishwa kama miamba ipotezao. Tukija kusoma katika kitabu cha Yuda mstari sura ya kwanza, ukija kusoma mstari wa 23 utapata huo mstari, utakueleza zaidi. Ni mstari ambao Mungu mwenyewe ametamka ya kwamba ni kama miamba ipotezayo. Sasa mtumishi wa Mungu anapopoteza mtu mwingine katika imani, huyo mtu amesema kwamba ameandaliwa kwenye tanura nini la moto, lile jehanamu, yani akishawapoteza watumishi watu wengine katika kiroho, huwa zile roho za watu wale ambao amepoteza huwa anazibeba yeye mwenyewe. Sasa mtumishi ambaye anapoteza watu wa Mungu huwa anajikuta anabeba mizigo ya watu wengine pasipo yeye kujua.
Sasa mwamini ambaye yupo kanisani ataaminije kwamba mahali alipo anaongozwa na mtumishi wa kweli?
Asante sana, nashukuru. Ataamini kwamba kama anaongozwa na Mungu, cha kwanza katika ratiba nzima ya mfumo wa ibada utaonekana. Kama ni katika kusifu, yule muumini atajisikia ndani yake kuna furaha na kuna kitu anakipokea ndani yake. Pia katika kanisa hilo utajikuta kuna mvuto mkubwa wa Roho Mtakatifu katika kusifu, katika kuabudu, katika kuhubiri neno. Utajikuta watu wanabarikiwa sana, na yule ambaye analipokea ile neno utajikuta anapata furaha ndani yake, atapata kufarijika, ndipo atakapoamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Pia na kila anachomfundisha kitazidi kumwelimisha zaidi. Kama alikuwa anajikatia tamaa, wakafundisha somo la tamaa, wakafundisha somo la kuacha kujikatia tamaa, atajisikia ndani yake kubarikiwa na kubadilika tena, na kuwa mtu mwingine kiimani.
Nini wito wako kwa waamini wa imani ya Kikristo?
Wito wangu kwa waumini wa Kristo kwa wakati huu au kwa wakati huu ambao Wakristo ambao watakaonisikiliza, ambao wataisikia, watakaojaliwa kusikia hiki kipindi hiki, ni mimi nawaelimisha kwamba kila wanachoamini, wamwamini Yesu Kristo kwanza katika maisha yao, ya kwamba yeye ni Mwokozi wa maisha yao. Pia kitu kingine ambacho nawaelimisha katika wajue kwamba kila walipowekwa duniani wamewekwa kwa ajili ya mpango wa Mungu kwa hapa duniani. Wasije wakajikatia tamaa kwamba eti Mungu amewaacha, eti Mungu amewatupa. Hapana. Majaribu tunakutana nayo kila siku, ila Yesu Kristo amesema kwamba pale msalabani yote amekwisha. Sasa kama yote amekwisha, inatakiwa tujue kwamba Mungu ametuweka kwa makusudi yake hapa duniani ili tupate kumtangaza yeye mwenyewe kwa kimatendo, kimavazi, hata kutembea kwenye jamii, kuonesha upendo kwa wapendwa wengine ambao tunaishi nao karibu katika jamii. Sasa kitu kingine, ili niwaelimishe zaidi wajue kwamba Mungu ameweka kwa makusudi hapa duniani, ni tunasoma kitabu, wajaribu kuangalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na kuanzia ule mstari wa 4, wakisoma pale paka wa tisa watajifunza zaidi ni jinsi gani ambavyo Mungu alivyowapenda akawaweka duniani. Sasa wakisoma hicho kitabu, wakishasoma hiyo habari ya Mungu ambavyo Mungu alivyotujua kabla dunia haijakuwepo, ndipo waache kujikatia tamaa katika maisha yao na kujidharau, waone ya kwamba Mungu ni Mungu amewaka kwa makusudi na amewapenda sana na amewapa heshima ya kufanana na yeye. Sasa kama amewapa kufanana na yeye, waache kuwa wanajikatia tamaa, wasonge katika imani moja ya kumwamini Kristo ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, ambaye amemwaga damu yake ili tuweze kukombolewa. Sasa nawashauri kwamba wasijikatie tamaa, Mungu anawapenda sana.
Kule mtaani wanasema hakuna manabii kwa sasa, hamna mitume, bali wanaotajwa kuwa mitume na manabii ni wa uongo. Una kauli gani? Unazungumziaje hili?
Mimi ninachojua nabii wa Mungu ambaye ni wa Mungu kweli, cha kwanza katika unabii wake utamuona. Cha kwanza ni mtu ambaye hatapenda kujiinua, ni mtu ambaye atakaa katika utulivu fulani, hususan katika huduma. Utajikuta hapendi vile vya kujionesha wala kufanya hivi, atakuta yuko katika utulivu fulani wa kumsikiliza Mungu. Na
Tumalizie sasa kwa maombi.
asante. Tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Bwana umekuwa pamoja nasi. E Mungu, asante kwa kuwa Bwana umetupa usikivu wako katika kulisikiliza neno lako na ushauri zaidi kupitia neno lako, ya kwamba tusijikatie tamaa, ya kwamba tujue kwamba Mungu umetuweka kwa makusudi yako hapa duniani. E Mungu, ya kwamba tujue ya kwamba mfalme umetufia msalabani. Hatuhitaji kujikatia tamaa, hatuhitaji kujidharau, maana bali tujue ya kwamba umetuweka kwa upendo wako, umetuweka kwa faida yako. Nasi Mungu tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Bwana umetueleza mengi, umetufundisha mengi ambayo Bwana yatakayotuwezesha kusimama kiimani. Nami Mungu wangu nakurudishia heshima na utukufu kwa kuwa ni mwaminifu. Naamini ya kwamba Bwana utazidi kuwa pamoja nasi na utazidi kutulinda na utazidi kutupigania. Neno lako Baba utazidi kulimwagilizia na itazaa matunda ndani yetu. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo aliye hai nasema na kuamini. Amen.
Amina. Nikushukuru sana mchungaji Domisian, mchungaji kijana kabisa ambaye umeingia katika utumishi huu. Mungu akubariki sana. Mtazamaji, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka ulikuwa nami Goodluck Christopher, lakini tulikuwa na mchungaji Domisian Emmanuel ambaye ameweza kuchambua kinagaubaga mada hii ambayo tumekuwa nayo katika siku ya leo. Nikukumbushe kwamba unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV kwenye namba ambazo zinapita hapo chini ya video yako. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Simamia TV. Usikose kufuatilia vipindi ambavyo vitakuwa vikikujia kupitia hapa hapa Simamia TV.